Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yangu. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Even if who you are. Even if hata kama wewe tutaliona na wewe. This time round, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yangu. Wajinga hawa. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenyu hawa. Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hata heshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Takataka. Rubbish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi, watu wa neno, mimi ndiye neno. I'm facing all this battle because of neno. Because Satan want to bring neno down. That's why devil is fighting me all over in media. They are not fighting you, they are fighting me, Ng'ang'a. Because I'm the founder. Alafu na mke wako mnakaa hapo mnafikiri mtanitairisha. Fungeni hiyo kanisa au mgeuze. Stupid. Nitakuja kuzifunga mwenyewe. Tutaona. Nitaifunga one day. One day naifunga yote. Sitaki kisirani ya watu. Ningetaka kama wewe unataka kujiita wewe ni bishop ama whatever you want to call yourself, fikiria ulitoka wapi. Ufikirie umetoka wapi ukafika hapo mnipigie kifua na mke wako. Mke gani? Na mmekuja kwangu na matabara na matuta. I want full respect. Nikikohoa unaitika. Kama vile mliitika mkiwa hamna kitu. Hata saa hizi mko na kitu mtaitika the same. The same. Na mkinichezea nyote na watoa mabishop wote. Wote nafunga hiyo vioski. Nabaki na hii neno peke yake Nairobi. Sitaki takataka. Nimesikia some fununu fununu, but this time round you'll see me in full color. I swear before God. I want my full respect. Mtu yote ambaye unafikiria ulitahiriwa, hata ule mbunge ametolewa kwa chama kwa sababu amekosa kurespect chama. Ninaongea hivi na tutaona tu before October 20. Na hii ni ya mabishop. I'm targeting you bishops. I swear before God, if I don't bring you down, I'm not called. You must respect me. You must. If you don't respect me, I promise you the end. Maana mmepata pesa sasa mnafikiri mnaweza kuwa wakubwa kuliko mimi. Pesa gani mko nazo nyinyi? Nani ana pesa? Nani ako na pesa? Umetoa wapi pesa? Kwangu hapa mmekuja hapa mkarukaruka hapa. Hapa praise and worship nikiwa hapa hapa. Leo mmepata hiyo tumagari, mimi nakuwa ni mtoto wenyu. Tutaona. Nitafuga hizo vioski na nifugue ingine hapo hapo. I want full respect. Naingia sasa kwa uzee pale ambapo nataka heshima. Kama ni mke wako umwambie huyu ndiye kiti. Kulikuwa na Ibrahimu na kamtu kanaitwa Rutu. Wale mnafikiri mko na baraka, you don't have. Baraka ilikuwa ni ya Ibrahimu. Lakini kwa sababu Rutu aliona ako na wachungaji wengi na wakagombana na wachungaji wa huyu, badala ya kuambia wachungaji wake wacheni huyu mzee ndiye baba yetu, akakubali akaenda Sodoma na Gomora.
Malaika aliyekuja kubariki, no, kabla malaika kuja, kale kamtu kakaenda kakashikwa. Mtu wa kisirani ni wa kisirani tu. Roho ya kutoroka hata ikikaa kwako itatoroka one day. Lutu akaenda akavamiwa na watu wakamnyang'anya mali. Ibrahimu akachukua askari zake 318 akaenda akampigania, akamregeshea vitu zake. Kama mtu kakukufa ni kakukufa tu. Mara watu wakaanza kulalana kwa hiyo nchi ya Sodomu na Gomora. Malaika akaja, alikuja kubariki Ibrahimu akienda kuangamiza ile kamtu. Mtu wa kisirani ni wa kisirani tu, wakukufa ni wakukufa tu. Hata hii wema wote nimewafanya, I'm still nothing. Ai. Malaika akaja, Ibrahimu akasema, na ukipata watu tano, nikipata tano sitamaliza. Akaenda akapatikana Lutu na wasichana wake watatu, na wao wakalala na baba yake. Nuks ni nuks. Hiyo kisasi iliishia hapo. Nimemaliza hiyo masomo, nimesoma ni amba bishop wale ambao untouchable. Untouchable ni mabishop. Basi mimi ni commander, chief general commander. Nikikohoa mnaitika.